Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Nakuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, tunapaswa kuzingatia kwa umakini kabisa ahadi mbili za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuahidi Waislamu waumini katika maisha yetu haya ya muda na maisha yetu ya milele tunakokwenda. Ahadi moja ametuahidi ya hapa duniani, na ahadi ya pili ni kwa ajili ya manufaa yetu ya milele ya akhera. Tuzingatie kwa makini Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika sura ya 24, Suratu Nur, Aya nambari 55 inasomeka aya hiyo, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Tafsiri ya hii aya ni kwamba Allah amewaahidi, na ahadi ya Allah inakuwa ni kweli. Allah haendi kinyume na ahadi zake. Allah amewaahidi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah amewaahidi walioamini miongoni mwenu na wakafanya vyema. Bimaana kati yenu wako walioamini imani ya kweli na wako ambao wanajitangaza ni waumini lakini sio waumini kweli. Na ndio maana akasema kiufundi kabisa, wa'adallahu alladhina amanu minkum, orodha yenu waumini ni wengi, lakini hii ahadi ya Allah inakwenda kwa wale wenye imani kweli, wale wasafi wa kweli katika imani yao, wana ahadi hiyo ya Allah. Ndio nikasema tuzingatie kwa makini hii ahadi au hizi ahadi mbili, alafu tupate nafasi ya kujikagua. Tumetimiza viwango vya kuwa sisi ni katika walioahidiwa, tupate kutimiziwa ahadi hiyo, au hatujatimiza viwango, kuna juhudi ya ziada tunatakiwa kufanya mpaka tumechi na hiyo ahadi tupate kufanikiwa. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, amewaahidi Allah wale waumini kweli kati yenu na wanaotenda vyema. Kuna imanu wal amal, lazima viwe pamoja. Imani ya mtu huwa inathibitishwa kwenye practice, vitendo vyake. Kwa hiyo hao ndio walioahidiwa. Nini kaahidi Allah? Kasema wakiwepo waumini mahala na imani yao ikathibitishwa kwenye vitendo, ni waumini wenye kutenda vyema, Allah kawaahidi la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa khilafa katika ardhi, watakuwa na uhuru wa kuendesha jamii yao kwa mujibu wa imani yao kama wanavyotaka wenyewe, bila ya kubughudhiwa na mtu mwingine. Watakalosema hili tunataka, watasimamia wanalolitaka, hili hatutaki, watadhibiti wasilolitaka bila ya kubughudhiwa na mtu. Khilafa ni kule watu kujitawala wenyewe, wakawa na uhuru wao, wakalinda mila, utamaduni wao, maadili yao, na wakaheshimiwa kwamba hawa ni watu wa akina fulani, aina fulani, wanafanya jambo fulani. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ya Allah kwa watu walioamini na kutenda. Allah huwapa uhuru katika dunia yao, wakajitawala wenyewe, wasibughudhiwe. Alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi, Allah atawapa khilafa, atawatawalisha katika ardhi. Wala yumakkinannahum dinahum alladhi irtada lahum, halafu atawamakinishia mwenendo wao wa maisha ambao Allah ndiyo aliyouridhia dini. Wataishi kwa utaratibu aliyoutaka Allah bila ya kubughudhiwa na jamii nyingine. Halafu la tatu aliloliahidi hapo hapo ni ahadi moja ya mafanikio ya duniani, lakini ina package tatu: khilafa, tamkin, na la tatu akasema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah kawaahidi mwanzo watakuwa wanapata tabu mpaka wakafikia hilo lengo wanalolitarajia, lakini Allah atawaondoshea tabu hiyo. Wala yubaddilannahum, Allah atawabadilishia watu hawa waumini watendaji, Min ba'di khawfihim amna, baada ya hofu walionayo ya kutaaradhiwa na watu wengine, kubughudhiwa na watu wa dini au mila nyingine, Allah atawabadilishia hofu walionayo awaletee amani, yani watajitawala na waishi kwa amani, kwa masharti ya kwamba yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Watakapopata fadhila hiyo ya Allah au wanapokuwa na jitihada ya kutaka kufikia huko, wawe na lengo la kwamba maisha yao ya duniani ni ya kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha na chochote. Waumini hawa watendaji mema, lengo lao liwe yaabudunani, wawe na azma ya kuniabudu mimi, maana ndo lengo la waumini duniani, wanamwabudu Allah bila ya kumshirikisha. Yaabudunani, wawe tayari kuniabudia mimi, la yushirikuna bi shay'a, bila ya kunishirikisha na chochote. Yani maisha ya watu waumini yawe ni kwa ajili ya Allah peke yake. Hawa ndio wanao ahadi hiyo ya Allah. Waman kafara ba'da dhalika, na wale watakaokufuru baada ya hapo. Maana watu wakipata neema halafu hulewa ile neema, wakaivunjia heshima, wakaanza sasa kuwa na tadi inda kwa sababu ya neema. Watakaokufuru baada ya kuneemeshwa hivyo na Allah, faulaika humul fasiqun, hao ndio ambao wamehuni kwa Mola wao, wameasi. Kwa hiyo watakuwa hawana matokeo mazuri ya akhera. Duniani watu wanaweza wakaishi kwa amani, Allah akawahifadhi na kuwalinda, maisha yao yakawa mepesi, lakini kwa sababu ya wepesi wa maisha wengine wakapata mwanya wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jamii ya watu wema, lakini ndani yao wanaweza wakazuka watu wabaya, wakaharibu maadili, mila, dasturi, utamaduni. Hawa hawana ahadi ya Allah kwamba atawapa hiyo fadhila ya akhira. Kama watafanikiwa kupata fadhila ya Allah duniani inatosha, wakiondoka hapa wakenda kwa Allah watakuwa ni watu mafasik, waliyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, ahadi ya pili ya Allah tunaipata katika sura ya 24. Ahadi ya pili ya Allah tunaipata katika sura ya 9, samahani, Suratu Tauba aya nambari 72. Allah amesema, wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati, Allah amewaahidi waumini wanaotenda mema, jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Amewaahidi baada ya maisha haya, baada ya hiyo neema ya kukaa kwa amani, kuwa na khilafa na neema za dunia, akhira wakiondoka hapa amewaahidi jengine. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati, Allah amewaahidi walioamini na imani yao wakaithibitisha kwenye matendo mema, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amewaahidi wakiondoka duniani akhira wanaenda peponi, pepo yenye neema ina mito chini yake kwenye ardhi yake. Wa masakina tayyibatan, au amewaahidi pepo inayopita mito chini yake. Pepo hiyo ni mahala pa maisha ya milele. Kuna majumba ya makazi, kuna mashamba makubwa ya miti ya matunda ya aina mbalimbali, kuna mito ya vinywaji vya aina mbalimbali, kuna kila aina ya vile vinavyopamba maisha kuwa mazuri viko huko. Wanaingia peponi na wanapata makazi ya uhakika. Wa ridwanu minallahi akbar. Lakini kubwa zaidi baada ya hizo neema za maisha mazuri, kubwa zaidi wanalopata katika ahadi za Allah za akhira, radhi ya Allah ni jambo kubwa zaidi. Wa ridwanu minallahi akbar, radhi ya Allah ndiyo neema kubwa zaidi kuliko hayo majumba, matunda, maisha, wake na vitu vingine.
Kwa nini akasema radhi ya Allah ni jambo kubwa zaidi katika malipo ya akhera, na radhi ya Allah ndicho kitu tunu zaidi katika neema za akhera? Kwa sababu kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha udkhila ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nara, watakapokusha kuingizwa watu wa peponi peponi kwao na watu wa motoni wakaingizwa motoni, hukumu imekwisha, wa motoni wameshaingia motoni na wa peponi wameshaingia peponi. Sayaqulu Allahu li ahli aljannati, Allah atawaambia watu walioko peponi, Allahumma ja'alna minhum. Watu wa motoni wote wameshaenda motoni na watu wa peponi wote wameshaingia peponi. Kwenye uwanja wa hisabu pameshamalizika, watu hawapo. Allah kishamaliza kuhukumu, atawahutubia watu wa peponi, awaambie ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, hal raditum, hayo mlioyakuta huko kama malipo ya amali zenu mlizofanya duniani, mmeridhika? Mmeridhishwa na mlicholipwa? Ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, hal raditum, mmeridhika? Watu wa peponi watasema kwa mshangao mkubwa, kwa sababu neema watakazozikuta huko wao wenyewe watakiri kwamba hazifanani na amali zao walizofanya, wamependelewa wakapewa na ziada, na ndivyo Allah atakavyolipa. Kwa hiyo watauliza watu wa peponi, wa kaifa la narda ya rabbana, na kwa nini tusiridhike ewe Mola wetu? Alam taghfir lana khatayana, kwani makosa tuliyokukosea si ushatusamehe? Wamesamehewa. Maana hata mumin hukosea, lakini kapewa nyenzo ya kurekebisha makosa yake kwa tauba na istighfari. Katumia hapa duniani, katubu makosa yake, kaomba sana msamaha. Baada ya kuacha maovu kafanya mema, mema yake yamepimwa, thamani yake kalipwa. Sasa atashangaa kuulizwa, je, umeridhika? Atasema mtu wa peponi, kwa nini nsiridhike Mola wangu? Si umenisamehe makosa yangu? Alam tuthqil mawazinana, je, mizani ya mema yetu si umeipa uzito, umetulipa? Alam tudkhilna aljannata, kwani Mola wetu si ushatuingiza peponi? Na masuala yatakuwa mengi, alam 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 alam, mengi sana, kwa mujibu wa zile fadhila walizoonyeshwa, neema za Allah walizopewa. Watataja hili na lile na lile na lile, lakini Allah baada ya yote watakayoyataja kama neema walizopewa, na yeye atawaambia watu wa peponi, awala utikum akbara min dhalik, pamoja na yote mlioona nimekufanyieni, hampendi nikupeni kubwa zaidi kuliko hayo, kuliko pepo na neema zake, majumba, wake au waume na nini. Awala utikum akbara min dhalik, hamtaki au hampendi nikupeni kubwa zaidi kuliko hayo? Watasema watu wa peponi, fayaquluna wa ayu shay'in akbaru min hadha, kuna jambo gani tena kubwa zaidi kuliko neema kama hizi ulizotupa ya Allah? Qala, Allah atawaambia watu wa peponi, kubwa zaidi kuliko yote mliyoyaona, alyawma, leo, uhillu lakum ridwani, mumethibitikiwa na radhi zangu, yani mimi leo niko radhi na nyinyi. Fala askhatu lakum au fala askhatu alaikum abada, sitokukasirikieni tena. Hapa duniani tunafanya mambo Allah anakasirika, tunamuasi mpaka inapita budi, anachukia. Wengine huwa anawaangamiza akawapa adhabu mbaya hapa hapa kabla ya huko, kwa sababu ya kukasirika. Lakini watu wa peponi baada ya kuingizwa peponi, atawaambia leo nimekuthibitishieni radhi zangu, niko radhi na nyinyi na sitawakasirikia tena. Hii radhi ya Allah, ndio maana kwenye aya hizo za Suratu Tauba zikasema waridwanu minallahi akbar.
Radhi za Allah ni jambo kubwa zaidi kuliko neema yoyote ile mtakayolipwa huko peponi, kwa sababu kama utakaa katika mazingira hayo na ukanufaika na neema ulizokuwa unazo, kama una wasiwasi wa kwamba aliyenineemesha hajaridhika na mimi, hutotumia neema hizo kwa raha. Utakuwa na simanzi, nimelipwa kweli, niko mahala pazuri, lakini itakujia katika akili yako, nilimwasi Mola wangu maasi makubwa sana, nilifanya jambo kadha, nilifanya jambo kadha, nilifanya jambo kadha, halafu kanisamehe. Akikumbuka maudhi nilomfanyia, si atakuja kurejesha kesi tena? Si atakuja kunihoji mambo yale? Kwa mfano, katika mifano yetu ya duniani, mtu awe tajiri, ana pesa, multimillionaire, lakini anakaa kwenye mji ambao hana uwezo wa kujenga nyumba, au sharia hazimruhusu yeye kumiliki nyumba, analazimika akae kwenye nyumba ya kupanga, kakodi nyumba. Nyumba ya kukodi huna raha nayo, maana lazima mmiliki atakujia na changamoto hii na ile, malalamiko haya na yale. Anaweza akawa mmiliki wa nyumba fedhuli, kaja siku moja kukagua nyumba yake, kodi unamlipa kama kawaida, lakini akakutukana tu kwa sababu ya watoto wako. Wewe angalia mbwa wako wanavyoniharibia nyumba yangu, tizama walivyoichora kwa mkaa hapa. Chunga mbwa wako vizuri, yani wanao wanawaita mbwa. Hivi vitu kama hivi vidogo vidogo vinakunyima raha, japo una pesa, unakaa pazuri, lakini pazuri penyewe pana kugharimu. Nimetoa mfano mmoja katika mifano ya duniani. Sasa na mtu aliyoko peponi, kama akilini mwake itakuwa inampitikia nimefanya maasi makubwa na Mola wangu haghafiliki, hasahau, si atakuja kunikumbusha huyu mambo yale? Siku na siku nitarejeshewa kesi tena. Lakini baada ya kukutoa wasiwasi, akakuambia kuanzia leo niko radhi na wewe, sitokukasirikia tena, yalopita yamepita, yani wewe utaishi kwa amani milele. Kwa hiyo hili ndo kubwa zaidi, kwa sababu linakuondoshea jakamoyo na wasiwasi wa roho. Unakaa mahala pa gharama kubwa, halafu ukawa una uhakika hapa sibughudhiwi tena. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizo ni ahadi mbili. Ahadi moja ya mafanikio ya duniani na ahadi moja ni ya mafanikio ya akhera. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzu al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ndugu zangu katika imani, nimenukuu hapa aya ya 10 mpaka ya 13, aya kutoka kwenye sura ya 61, Suratu Safi. Inakazia pale pale kwenye ahadi mbili za Allah, ahadi moja ya duniani na ahadi moja ya akhera. Lakini ili tutimiziwe hizi ahadi, panatakiwa juhudi. Kuna kitu sisi tufanye, tukifanya ndo kinakamilisha vigezo vya kwamba tunastahiki kutimiziwa ahadi hizo. Aya hizi zinasomeka: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na ahadi hizi wameahidiwa waumini, wanaitwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama ni kweli mmeamini. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, sikujulisheni biashara. Yani kama kuna connection ya kibiashara baina yetu sisi viumbe na muumba wetu. Biashara ni lugha anayopenda sana Allah kuitumia kwenye Qur'ani, kwa sababu pale iliposhushwa Qur'ani, watu wake amali yao kubwa duniani na uti wao wa mgongo wa maisha ulikuwa unatokana na biashara. Kwa hiyo walikuwa wanathamini sana biashara ambayo inawapatia mapato yanayowafanya kukimu mahitaji yao ya maisha ya duniani. Kwa hiyo kama kuna biashara bora, alikuwa anawaelekeza biashara bora zaidi kuliko biashara wanayoithamini wao, inayochukua wakati wao, akili zao, nguvu zao. Kwa hiyo kaongea nao kwa istilahati au maneno wanayoyafahamu vizuri na yaliyokita kwenye akili zao. Enyi waumini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Kwanza hiyo lugha tu iliyotumika inatisha. Hata kama ni waumini, upo uwezekano wa waumini kukosea masharti na wakaaridhia nafsi zao kwenda katika adhabu inayouma. Kwa hiyo sikupeni biashara, sikujulishini biashara ambayo mkishiriki biashara hiyo itakusalimisheni na kwenda kwenye adhabu yenye maumivu. Yani unaweza kuwa mumin ukaishia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin, sikufahamisheni biashara, biashara bora ambayo tunjikum min adhabin alim, faida yake miongoni mwa faida ni kukuokoeni nyinyi na adhabu inayouma. Yani mko waumini lakini mnafanya mambo, mtafanya sababu za utelezi, mteleze, muishie kwenye adhabu. Bila shaka walitaka wajulishwe biashara. Allah akawaambia biashara bora kuliko kuuza mali na kununua ukapata pesa, dola, shilingi, dinari na dirham. Biashara bora zaidi kwa mu'min, tu'minuna billahi wa rasuli, rekebisheni imani yenu kwenye dini yenu iwe nzuri. Mumuamini Allah kwa yale anayotaka mumuamini, na mumuamini mtume wake kwa yote ambayo anakufundisheni. Mtiini Allah na mumtii mtume. Yakubalini, yaaminini maagizo yanayotoka kwa Mola wenu kama anavyoyafikisha mtume wenu. Hiyo ndio biashara bora kuliko ya dhahabu na fedha na kuliko ya nguo na chakula. Kumwamini Allah, turekebishe imani zetu kwenye dini ziwe nzuri. Halafu imani ikiwa nzuri inasadikishwa na matendo. Tuweke katika matendo vile tulivyoviamini. Baada ya kumwamini vizuri Allah na kumwamini mtume wake, tunapaswa kufahamu kwamba hata huyo Allah aliyeumba na mtume aliyemtuma wana maadui. Allah mwenyewe anasema ana maadui zake katika viumbe wake. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nnari fahum yuzaun, subirini mje muone siku ambayo watakusanywa maadui wa Allah wakati wanaelekezwa motoni, wakiwa wamepangwa kwa mujibu wa sifa zao.
Vikundi kwa vikundi, hawa wana makosa fulani, hawa wana makosa fulani, hawa wana makosa fulani, wanaelekezwa motoni, na waumini huteleza wakaingia humo kwenye makundi hayo. Kwa hiyo Allah ana maadui, watetezi wake Allah na walinzi wake Allah ni waumini, ndo kawapa agizo hilo. Kama mnataka biashara bora kuliko hii ya mali, biashara bora tu'minuna billahi wa rasuli, imani zenu kwa Allah na mtume zitengenezeni ziwe vizuri. Watujahiduna fi sabilillahi, halafu mutumie juhudi zenu za kuitetea dini ya Allah. Sabilillahi ni dini la, muitetee dini ya Allah ambayo ina maadui, inapigwa vita, inatoeshwa. Biamwalikum wa anfusikum, panapohitajika mali, hizo mali zenu kwenye biashara mnazofanya ndo mzitumie. Mtu atumie mali yake, na panapohitaji ushiriki wake yeye mwenyewe ashiriki, anatakiwa binafsi yeye mwenyewe ashiriki. Biamwalikum wa anfusikum, panapotakiwa mali tumieni hizo mali zenu, na mnapotakiwa mshiriki wenyewe shirikini nyinyi wenyewe. Baada ya imani, hayo ndo matendo yanayotakiwa mfanye. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo nyinyi waumini kwenye dunia yenu ndiyo kheri kwenu. Kama mnajua kitu kheri, kitu bora ni kushughulikia dini ya Allah kwa gharama zenu na nafsi zenu. Panapohitajika mali, mtoe mali zenu. Ndio vile tunachangishana. Kuna jambo linakuja katika jamii linahitaji gharama, expenses, halimudu mtu mmoja. Na wakati mwingine hata kama tuna kiongozi mzuri kama huyo mtume wa Mungu, yeye mwenyewe alikuwa masikini. Kwa hiyo jambo la jamii ni jamii yenyewe hushiriki. Kama linahitaji gharama, jamii inagharimia jambo lao. Kama kuna uadui, tunapigwa vita kwa silaha au kwa maneno, basi jamii yetu yenyewe kama inataka kujilinda igharimie ulinzi huo, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Na ndio vita vyote alivyopigana Mtume, gharama za vita walikuwa wanatoa waumini, wananunua vipando, wananunua silaha, wananunua mavazi, wanapata pesa za kuacha nyumbani wakati wenyewe hawapo, wanawasaidia na wengine ambao hawana uwezo. Bwana, mi uwezo wa kupigana nao, lakini similiki hata pesa ya kununulia silaha, upanga siumiliki. Ananunuliwa, anapewa, twende. Wakajilinda na mpaka Allah akawapa ushindi. Walihamasishwa hivi. Biashara bora ni kuthamini dini ya Allah. Kwa hiyo imani yenu kwanza iwe nzuri kwa Allah na mtume wake, halafu mtende vitendo vya kuonyesha mnamthamini na mnamlinda Allah na mtume wake na dini yake. Watujahiduna fi sabilillahi, shirikini jihadi, juhudi zenu mtumie kadiri ya uwezo wenu kuilinda dini ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu wenyewe. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua kitu bora. Kwa hiyo dini inapigwa vita, wenye dini ndo wailinde dini kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Allah mwenyewe uwezo wa kuzuia maadui zake anao, lakini kawatumia waumini, kawaambia hiyo ndo tenda niliyotoa, fanyeni hivyo kama mnataka pepo. Kama mtafanya hivyo, faida ya duniani mtakayopata, yaghfir lakum dhunubakum, nyinyi wenyewe waumini pamoja na imani yenu mnakosea, mna makosa haya na yale. Kwa kufanya hizi kheri nyingi na ngumu, Allah anakuwa mwepesi kukusameheni mitelezo yenu, makosa yenu, madhambi yenu. Mnakuwa ni watu wazuri. Mmekosea, lakini mnasamehewa hapa kabla hamjaonana na Mola wenu siku ya Kiyama, kwa sababu amali za kheri kubwa zenye fadhila mnafanya. Yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni makosa yenu. Wa yudkhilkum jannatin, hiyo ni faida ya duniani, ndo kuendea kule kwenye yale ambayo aliyaahidi. Atakumakinisheni, atakupeni khilafa, atakupeni amani badala ya vita, mkifanya juhudi. Hayo ni ya duniani. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na akhira atakwenda kukuingizeni kwenye pepo inayopita mito chini yake.
Yani ardhi ya peponi ina rutuba, vitu vyake vinastawi, vinazaa siku zote. Hakuna msimu huu machungwa hakuna, msimu huu madafu hayapatikani. Miti ya peponi inazaa continuously, hayana msimu mazao ya huko. Ukuluha daimun wa dhilluha, mazao ya peponi yanapatikana daima, miti siku zote imezaa na kivuli cha peponi kiko daima. Hakuna msimu wa jua kali ukasema sasa hivi joto nipunguze nguo. Hali yake ya hewa pia ni nzuri. Tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ni nyumba ya mwisho watakayofikia wacha Mungu. Wa uqba alkafirina nar, nyumba ya makafiri ni motoni. Kwa hiyo mtaingizwa peponi mkimaliza maisha ya hapa ya duniani na dhiki zake. We siku ukifumba jicho tu unapata ishara kwamba we ni mtu mwema, unaenda pahala pazuri. Wa ukhra, lakini kuna na jambo jengine la duniani bado hilo. Wa ukhra, lipo na jambo jengine mtakalopata, mtakalolipwa. Tuhibunaha, tena hilo ndo mnalipenda sana hapa duniani penu. Nasrun min Allahi wa fathun qarib, mnapenda Allah akupeni nusra dhidi ya maadui zenu ili muishi kwa amani. Ndio lililoahidiwa kwenye aya 55 sura 24. Atakupeni Allah duniani amani baada ya nyinyi kufanya juhudi kidogo. Fanyeni juhudi kidogo ya dini, Allah atakupeni amani, hatimaye mtaishi kwa raha, mjitawali wenyewe, hamtobughudhiwa na mtu. Nasrun min Allahi wa fathun qarib. Mnapenda jengine kubwa muhimu sana kwenye dunia yenu, mpate nusra, ushindi dhidi ya maadui zenu, wa fathun qarib, na ufumbuzi wa matatizo yenu katika muda mfupi hapa hapa duniani kabla hamjenda akhera. Na hilo Allah atakupeni. Wabashiri lmuminin, na ewe Mtume wabashirie waumini wenye imani ya kweli. Haya yote Allah amewaahidi na atatimiza ahadi zake, lakini ahadi hizi zinategemea na juhudi ya walioahidiwa wenyewe. Mkifanya kitu bora, Allah anakutimizieni ahadi zake kwa ubora, kwa mujibu wa juhudi yenu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu alwaritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum Wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.